Wa Chama cha Mapinduzi kumkubalia mheshimiwa mbunge ombi lake la kuitisha hii semina. Tunampongeza sana mheshimiwa DM, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Sengerema, kwa maana Sengerema na Buchosa, kumkubalia ombi lake kwamba mheshimiwa mwenyekiti, nataka mimi na waheshimiwa madiwani na viongozi wengine wa matawi na kata niwape semina, wapewe semina na Yasini. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amemkubalia kwa 100%, na haijawa mara ya kwanza tu. Nizungumze tu kwa kifupi kwamba mimi wakati nakuwa diwani, siku ya kwanza mimi naenda kufundishwa na Dr. Yasini. Naenda kufundishwa mafunzo haya, namna gani utumishi wa umma unatakiwa kuwa, lakini namna gani unapaswa kwenda kuisimamia serikali na namna gani unatakiwa kwenda kusimamia mapato yanayotokana na halmashauri na fedha zinazotoka serikali kuu. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge ana nia njema na jimbo lake la Sengerema. Na sisi kwa kauli moja tumeamua, waheshimiwa madiwani, tumeamua kwa kauli moja, hatuwezi tukaendelea kuwa na matumaini ya kitu ambacho hatujakiona. Lazima tutakilinda kwa gharama yoyote. Na maanisha nini? Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema Hamisi Tabasamu Angao, tutamlinda kwa gharama yoyote na tutamlinda kwa namna yoyote ili awe salama kwenye chama, lakini awe salama katika utumishi wake wa umma. Kutumikia wananchi sio jambo dogo. Saa nyingine unakumbana na vikwazo vingi.
Kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya katika jimbo la Sengerema. Ni wabunge wachache sana katika nchi hii wenye kujitoa kama Mheshimiwa Tabasamu. Makadi mengi ya Chama cha Mapinduzi yametoka mfukoni mwake. Semina zinazotolewa kuanzia viongozi wa chini mpaka tuliko leo ni mfuko wake yeye. Maendeleo yanayoonekana Sengerema, mabilioni ya pesa iliyomwagwa yametoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwenye kuyapigia kelele na kuyaomba na kuyatafuta kila ofisi ni Mheshimiwa Tabasamu. CCM oye! Huwa wanasema mnyonge mnyongeni, mimi nasema hivi, mnyonge muoneheni, lakini haki yake asife kabla hajaona haki yake, anasubiri haki yake 2025.
Lakini ni wajibu wetu kile tutakachokivuna humu tukaonyeshe tofauti kwenye maeneo yetu kama viongozi, tukawaongoze wana CCM ipasavyo. Nia na madhumuni ya mafunzo haya ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Mimi ninaenda mwaka wa 7, lakini ndani ya CCM nina zaidi ya miaka 40. Hiki kinachofanyika leo, dini yangu ni Mkristo, tangu nijitambue sijawahi kukiona kinafanyika. Hata chama chenyewe, chama dume, kimeshindwa kulitekeleza hili. Utaona semina tunaitwa halmashauri kuu ya mkoa, halafu mnapewa maelekezo na nyinyi kafanye nini? Kasambazeni ujumbe. Lakini leo mbunge, hii ni semina ya tatu ya mwendelezo wa tarehe 10 mwezi wa pili 2024. Viongozi wa matawi, tuna matawi 108. Unajua hivi ukiwa unalifikiria juu juu, unaweza ukafikiri ni la kitoto hivi. Lazima tutafakari kwa kina. Leo ana viongozi wote wa kata na jumuiya zake na wawakilishi wa kata zetu. Maana yake nini? Lazima tumpe ushirikiano katika kukijenga chama chetu. Tuachane na siasa za maji taka kwenye kipindi hichi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Sio kipindi cha kutofautiana, ni kipindi cha kushikamana. Na ndiyo maana leo tunakuja na semina ya kutuweka na kutuboresha ili tukatekeleze majukumu yetu ya msingi.
Tumejenga sekondari 17 mpya.
Naambia jamani, mimi ndio mbunge ninayekwenda huko jikoni. Sasa tumeletewa pesa bilioni 1.6, yaani bilioni 1 na milioni 640. Sekondari zote zilizojengwa na hawa waheshimiwa madiwani na nyinyi viongozi, zote zinakwenda kumalizwa zile sekondari. Sasa angalia kilichokuja. Serikali inabadilisha sekta ya elimu, na mwaka huu tunakwenda mwezi wa sita kutenga bajeti, tunaanza kusoma darasa la kwanza mpaka la sita. Baada ya la sita unakwenda sekondari mpaka kidato cha nne. Yaani kutokea darasa la sita unakwenda kusoma sekondari mpaka kidato cha nne. Sengerema tayari tumeshajiandaa, tuna sekondari 14, 17 mpya. Tabasamu, hajavaa anavaa. Madiwani wanavaa hawajavaa. Sasa madiwani wale ambao waliochelewa sasa, simu zinataka kuniua sasa, mheshimiwa na sisi sasa nimekuja na jingine tena, tunajenga shule mbili kila kata, shule mbili za msingi mpya kila kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unapita huko unaona watoto wanavyorundikana kwenye madarasa. Hakuna muujiza ya kutengeneza wanafunzi wetu kaja kutengeneza uchumi wa nchi hii wa jimbo la Sengerema bila elimu. Ndugu zanguni, watoto wetu wana akili. Ukiona mtoto anapata division 1 kwenye watoto 100 darasa moja, muogope sana. Wanaopata division 1 wanakaga 25 mwisho 40. Yaani kwenye wanafunzi 100 anatoka mwenye division 1. Mimi nikienda kule mpaka naangalia matokeo. Mwaka huu jimbo la Sengerema division 1 tumepata 400. Wapigeni makofi wana. Sasa leo tunakuja kupata mafunzo. Leo tunakuja kupata nini? Mafunzo. Hii nimetoa tu sehemu moja ya elimu, lakini tuna barabara, tuna afya, tuna mambo mengi yamefanyika. Na mwaka huu kwenye bajeti nakuja na package ya kujenga masoko. Tunataka tuwe tuna masoko magulio makubwa na mabanda yake. Nimejiapiza kufanya jambo hilo, nimeweka nia, lakini bila kuungwa mkono na hili kundi hili siwezi kutoboa.
Kwa mafunzo aliyetuletea Mheshimiwa mbunge, cha kwanza anajenga chama, namna ya viongozi kutoka kwenye matawi na utendakazi wao watafanyaje kazi, na namna ya mipaka ya uongozi, kwamba katibu kama wa tawi wa chama na mpaka gani na mpaka wa mwenyekiti una mpaka gani, mpaka wa katibu wa wazazi ujulikane una mpaka gani. Lakini pia ukienda kwenye kata imeenda hivyo kuibanisha kwamba mipaka ya katibu inajulikana na mipaka ya mwenyekiti wa chama inajulikana pamoja na mipaka ya diwani, kwa sababu wengi walikuwa wanaingiliana namna ya utendakazi. Lakini nampongeza Mheshimiwa mbunge, tangu Sengerema iundwe haijawahi kufanya mambo kama haya, kufanya semina kuanzia viongozi wa matawi kwenye kata pamoja na wilaya. Anaenda vizuri sana. Lakini kwenye swala la miradi amezungumzia vizuri miradi, ameleta miradi nyingi sana, ameelezea miradi, amejenga shule za sekondari 17 tofauti na ambao zilikuwepo. Hizo ni shule za msingi za sekondari mpya, bado wanaleta shule za msingi kila kata shule mbili mbili. Maana yake ukipiga mara 30 na mara 28, ukipiga mara 28 mara 26 kata unapata shule 52 kwenye wilaya ya Sengerema mpya. Tunajivunia sana kuwa na mbunge kama Tabasamu. Mimi ni waombe tu viongozi wenzangu tumuunge mkono. Unapokuwa na mbunge mwenye uweledi kama huyu, mwenye uelewa mkubwa, mwenye kujali watu, ni kujivunia kuwa naye, ni kumuunga mkono sana.
Naomba sana viongozi wamuunge mkono. Sasa jumuiya yangu mimi isha muunga mkono, iko vizuri sana, inamsikiliza vizuri sana na anaisaidia sana. Na sisi kama walezi.